Weka pesa nyingi kuhudumia wageni wakija. Kama mgeni amekuja, mpe maji ya kunywa, na kama ni lazima akae mpaka mchana, mpe kidheri, mwambie hiyo ndio chakula chetu cha kitamaduni, sio kukula makuku na manino kwa gharama za wananchi, mnaleta paka tu katika sehemu zenu. Kupandisha bei ya mikate, mwananchi wa kawaida ni bidhaa ambayo inatumika kwa kila boma. Kila boma asubuhi na jioni natumia mikate. Wewe unaenda kuongeza ushuru wa mkate, na mkifanya hivyo tutakunywa chai na mgoka kama ndio mnataka hivyo. Kwa hivyo, Mheshimiwa Spika, ni kwamba serikali ipunguze ile matumizi ambayo wao wanafanya, wapunguze safari wanazokwenda nje, waende mahali ikiwa ni muhimu na ni watu wawili pekee yake, hapana kwenda watu 30 alafu mnasema wananchi waongeze ushuru na huku mmechukua ndege nzima mnaenda nayo huko nje. Mnakwenda mahoteli mnazungumza, ambao mikutano mnaweza fanya katika boardroom zenu. Hiyo ndio sio ni matatizo. Kwa hivyo mimi nasema kwamba ushuru ama hii mswada wa fedha uangushwe huu, kwa sababu wananchi wameusoma. Msione wale watoto wale vijana wameandamana, walisoma kwa sababu huu mswada uko katika mitandao, wanajua kila kipengee kile kilichoko pale. Mnaongeza matairi, mnaongeza vyombo ambavyo vitapima saratani, mnaongeza bidhaa ambazo za x-ray ambao tayari matibabu ni gharama, na saizi mnaongeza tena, itakuwa zaidi, watu wanaumia, watoto wanajinyonga huko kwa sababu ya depression ambazo wako nazo. Kwa hivyo, Mheshimiwa Spika, nimesimama kupinga mswada huu. Asante sana.
Mwenge.